إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Unaonekana nataka kutoroka. Wanapigwa picha. Kamekaa vizuri.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. إخواني باركم الله فيكم، kama vile tumesema leo tunatarejea umma ya watu wakusanyika hapa. Kwa hivyo tunaomba ikhwani, barakum Allah fikum, tufuate nidhamu, na bila nidhamu ikhwani, bila nidhamu hakuna kitu tunaweza fanya. Kwa hivyo maadamu watu wote wanakuja inshallah taala, ama wengi ya watu wanakuja, tunaomba tufuate mpangilio na nidhamu. Yes, tunaelewa kuna baridi, kuna maji, kuna yani samru, yani rutubat ama maji maji, tunaelewa, lakini pamoja na hivyo haifai hiyo iwe sababu ya kuzuia wengine. Afadhali kanzu ichafuke badala ya wengine kukosa nafasi ya kusali. Imeeleweka ikhwani?
Huyu inaitwa Imam Mohamed.
Afadhali kanzu ichafuke kushinda wengine kupata mahali ya kusali, kutopata mahali ya kusali. Kwa hivyo inshallah taala tunaomba ikhwani, tukae inshallah taala, wala tunawaomba mkae inshallah taala, mkae barakallahu fikum, kwa vile kuna wengine wengi wanakuja.
Huyu anangoja sasa hivi.
Kwa hivyo wote ambao wanasimama, tafadhalini mkae kwa hisani yenu, kwa vile bila nidhamu na bila mpangilio, billahi hakuna kitu tunaweza fanya.
Imam Jamil Musa.
Jazakumullah khair. Ikhwani, barakallahu fikum, maadaama maanta maalin weyn tahay, Ciid Alfitr ay tahay, Chief Qadi xitaa iclaamiyey saan hore u sheegnay, ummadoo dhan ay wada ciidayso, waxaan rajaynaynaa maanta inuu garoonku aada u buuxsami doono, dad badan iman doonaan. Sabab ha u noqonin in walaalaha ay waayaan meel ay ku tukadaan. Barakallahu fiikum. Kwa hivyo axsan, yani law samaxtum, afka Soomaaliga aada uma laha luqadaha ludfiga iyo xanaanka.
Sheikh Rashid. Labda hakuna. Oh, ndio hii, ndio hii. Ndio hii. Ile ya right.
Afka Soomaaliga tunawaomba, laakiin haddaan hadda yaro waxaan idinka baryayaa inaad fadhiisataan, sababtoo hore musaabaqa baraya maanta dhigaysaan.
Niandikia tu jina yake.
Yani waa ciid, hala wada farxo, hala nashaado, hala dhoola cadeeyo, yaan la soo xanaaqin, laanna aamusni badan baa idinka wada muuqata, xataa takbiirta oo mikrofoonka bay ka baxaysaa.
Ya.
Waxaa loo baahan yahay takbiirta raggu inay ka dheeraato taa mikrofoonka. Jazakum Allah khayr. Kwa hivyo insha Allah taala ikhwani, kama vile nimesema, tunaomba mkae walaalayaal, waa codsi, hala fadhiisto, wa ilaa waxaan isticmaali doonaa dowladda dhan baan haysanaa. Marka intaana dowladda isticmaal, laanna dadka qaar baa laga yaabaa inay ixtiraamaan booliiska kushinda qof kale. Marka booliis iyo awood military intaan isticmaal lahayn, barakum Allah fiikum, ma doonayna inaan isticmaalno.
Acha niandike.
Waa maalin farxad, waa maalin wanaagsan, cidna in la iscaajiyo ma doonayno, idinkuna hana iscaajinina, hana dhibina. Barakum Allah fiikum, wada fadhiista, hala fadhiista ikhwaani. Ikhwaani, ilaa aad fadhiisataan ma fadhiisanayno, ilaa aad fadhiisataan ma fadhiisanayno. Marka barakum Allah fiikum, hala wada fadhiista.
Mise mid mid baan rabaa inaan muslimiinta idinku soo wada jeediyo. Ninkaa nooca xidhan ha fadhiisto, kaa kale nooca xidhan ha fadhiisto, ceeb weeyaan. Ha la wada fadhiisto ikhwaani. Intii dadku soo wada eegi lahaayeen waxaa ka wanaagsan in aad isxilqaanto. Baarakum Allah fiikum. Ha la wada fadhiisto dhammaan. Marka waa la odayaa amarka hadda. Ha la wada fadhiisto dhammaan. Tukae wote ikhwani, barakallahu fikum, ili tuweze kupata nafasi, watu wengine kutoka nyuma waone nafasi, kuna nafasi. Kwa hivyo usikuwe sababu ya kuzuia. Barakallahu fikum. Dhammaanteen alla fadhiisto si aan takbiirta unu waqtiga weliba inoo dhiman yahay, sagaalkeena tukan doonaa. Marka inta ka horeysa cidnaha iscaajinin, alla wada fadhiisto. Barakallahu fiikum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
إخواني بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، عيدكم مبارك. إخواني waa maalin barakeysan, waa ciidulfitri, waa maalintii Ilaahi subxaana watacaala shareecadiina sida inaan ixtifaallo, mushaarakeeno, farax iyo suruur lagu mushaarakeeyo. Saa daraaddeed walaalaha imanaya si ay nafaas helaan, baarakum Allah fiikum. Dadka walaalaha taagan meeshan, haddaad doontaan horu soco, meesha dambe iska fadhiista, laanno dad badan baa soo socda imanaya. Jazaakum Allah khayr. Walaalaha socda hadda imanayana yaana istaagin meelahan dambe, toos ha u socdaan ilaa iyo garoonka qaybtaa dambe. Ikhwaani, qaybtaa dambe ee garoonka way bannaan tahay. In la ismaqlo aad bay fiicantay ama la isfahmo. Codka mikrofoonka waa waasic, maanta si fiican buu inoo soo gaaraya. Marka garoonka qaybtaa dambe way bannaan tahay, baarakum Allah fiikum. Walaalaha taagan raalli ahaada, xagga hore ha la tago ama ha la wada fadhiisto. Ikhwaani, ma wada fadhiisan karnaa hal mar? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa in la fadhiisto? Wiilkaa khamiiska yelowga qaba kabisa yelowga iyo gruubkaaga, aniga isoo eg, fadhiisa. Marka wiilkaa kale buufinka wata, baarakum Allah fiikum, ilmuu wata, fadhiiso kabisa. Good, Allah ku barakeeyo, wuu fadhiisto. Walaalkaa dambe ee khamiiska qaba, maxaa la yidhahdaa, buluuga, iyo walaalaha la taaganba, sallibaad wadataa saan u malaynaya, fadhiiso, Allah ku barakeeyo. Adiga ku sheegaa, haa, good, fadhiiso. Dhammaan ha la wada fadhiiso. Ikhwani, tunaomba mukae, badala kupointi moja moja, afadhali mukae wote, otherwise watu wote watakuangalia. Nikisema unafanya nini, watu wote watakuangalia na watasema huyu mtu alikuwa anasumbua katika sala ama kiwanja. Kwa hivyo mkae inshallah taala, kila mmoja akae. Barakallahu fikum, kila mmoja akae. Kusikilizana ni kitu nzuri na ni muhimu sana. Watu wanakuja wasonge mbele kabisa, wasisimame. Wale wanakuja, jazakumullah khair, tunaomba msishike break isipokuwa pale mwisho. Tutumie lugha ya matatu sasa. First stage ni mwisho, au sio? Stage ya kwanza ni wapi? Huko mwisho. Kwa hivyo tunaomba wasonge kabisa, watu wasonge. Wasimamizi wananipigia simu, wanaomba watu wasonge mbele, na insha Allah tusikilizane. Waislamu ni watu wa kuhtarimiana, kusikilizana, kupendana. Mathalu muminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu jasad bisahari walhumma. Hadha huwa alislam. Waislamu wanapendana kulingana vile wanavyopendana, kuhurumiana, kusaidiana, ni kama mwili wa mtu mmoja. Kidole kimoja kiuma, mwili wote unakuuma, au sio ikhwan? Kidole kidogo kucha tu ikuma, mwili yote itakuuma, mpaka kichwa inakuuma, au sio?
Hivyo hivyo inafaa tuwe. Kwa hivyo msinichokeshe na msichoke nyinyi pia, mkae wote, mkuja huko mbele mwisho kiwanja ijae, kuna umma wanayokuja, barakallahu fikum. Kwa hivyo inshallah taala msonge huko mbele, barakallahu fikum, tuendelee na takbira. Inshallah wote wanaelewa Kiswahili, yule haelewi Kiswahili inshallah ataelewa Kisomali, yule haelewi Kisomali na Kiswahili inshallah taala wataelewa ishara, au sio?
عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. Obboleeyyan warri dhaabbattan gattaa maal jennaan namni haaroo kanaa dhufu jira. Akka warri sanillee boota argataniif jecha waan isin ajajan dhaggeeffadha insha Allah. Rabbi isin irraa haa jaalatu, iida keessanii Rabbi isin irraa haa qeebalu. Warri dhaabbataa jirtan gattaa'a insha Allah. Warri dhaabbattan gattaa'a. Jazaakumullahu khayra jazaa, barakallahu fiikum.
Haya, gataini sasa. Haya, gataini, barakallahu fikum.
Gattaa'a, gattaa'a insha Allah.
Gata sio haya, mugatae basi, hala fadhiista
Teeffadhaa insha Allah, teeffadhaa.
Muhiimadeedu waa suruur iyo farax, in la wada qoslo, la farxo, yani la isu ibtisaameeyo, maaha in la wada xanaaqsan yahay wejiga la kala. Hebu takbiirta aynu la imaano, takbiirta bila microphone bal aynu la imaano, ma dhici kartaa? Ya amiira takbiir ni nyamazie kidogo. Haya, hii ni ugonjwa ama Ramadhani walameni nisome alafu nipate.
Cabdiraxmaan
Wadaadka Minnesota, Mr. Abubakar xaggu fadhiya.
Ha.
Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillah. Tujigawanye. Nitaka sauti yetu wasiokuwa Waislamu wako nje ya
Maxaa de muxuu gadaal u fadhiistay?
Mustafa linkaas kac
kiwanja waelewe kuna wanaume
Yaa
soo kaxay, soo kaxay qaybtan
Waislamu wako
aawo
soo fadhiisan.
kiwanja, au sio?
hade meel u banay u yar durji soo kax.
May baa soo kaxay adiga nafaas ma waanay salligii hadda waxaan siin su'aalka.
Ikiwa sisi wenyewe hatusikilizani, watu wa nje watatusikia kweli? Inafaa watu wasikie huko kutoka huko, waseme Yesu Waislamu wakusanyika, wacha tuone sipi hatuwasilimu. Wangapi na wangapi katika Ramadhani Waislamu, ikhwani? Pengine sauti yako kubwa inaweza kufanya wengine wasikie, yes, kuna watu wanasali hapo wanakusanyika, kitu gani imewakusanya hapo? Kwa hiyo baridi na nini wanaweza kuwa sababu ya kusalimu pia. Kwa hivyo upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kulia tuanze takbir, Allah kushoto mshiba sasa. Ashabu shibab wote tunasema
La ilaha
Allahu akbar,
Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Bismillah rahman rahim. Tunaomba inshallah taala, madamu time inakaribia, Deputy Chief Qadhi ataqayyid na time inshallah taala, tumpe only 10 minutes. Akiongeza sekondi moja tanyima nafasi. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eidukum mubarak inshallah. Yawm farah wa surur, siku ya furaha, siku ya kujumika na wandugu wajumuike pamoja kutoka mali mbalimbali. Maalin farax weeye, maalin la isu imaado weeye. Waxay ka mid tahay maalmaha haya. Ilisemekana niongee kwa Kiswahili. Basi kwa ndugu zetu tuombe Mwenyezi Mungu bado aongeze umri wetu ya kwamba tena tutekeleze ibada zetu Ramadhani ijayo. Hiyo ndio kitu ile muhimu Muislamu afikirie leo. Jana tulikuwa kwa Ramadhani, leo tumeanza kula. Je, tujiulize amali yetu imekuwa vipi? The measurement of our deeds. Kila moja katika sisi anahisi kama ako na imani ya kwamba amali yake hajakubaliwa kilikuwa kinatakikana. Basi kama ni namna hiyo, tunaomba Mwenyezi Mungu basi tuende tujikaze tena, atupatie umri makangine ya kwamba ikifika 14, 40 Mwenyezi Mungu atufikishe ya kwamba naye tutekeleze ibada yetu ya kwamba na tuombe atusamehe. Ramadhani we were disciplined, tulikuwa na adabu, tulikuwa tunajiweza, we were actually, tulikuwa tunajiweza, tunajikakamua ya kwamba tusije kufanya madhambi, tusije ya kwamba tutekeleze ibada, lakini tusikuwe wale wanaabudu Ramadhani. Wale wanaabudu Ramadhani, Ramadhani ya mwaka huu amefariki, imefariki Ramadhani hakuna. Na wale walikuwa wanaabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ako hai. Basi tuogopeni Mwenyezi Mungu ya kwamba hujaambiwa ya kwamba ukimaliza Ramadhani mufanye vitendo mabaya ya kuiba, ya all immorality. No. You cannot do immorality today. Start leo unasherekea, unafanya mambo mengine ajabu. Kusherekea ni ile Mtume alisema mufanye, msherekeni, go and visit each other. Salamu iwe namna kila mahali, takbir iwe namna. Go and visit your friends, your relatives, everybody, even the Christians, the Christian relatives. Tuombea ya kwamba amani nchi yetu, which is very important. Ya kwamba tena tunaomba ya kwamba serikali Mwenyezi Mungu iwasaidie ipigane na wale wanafanya corruption na wale wanafanya ufisadi kwa ajili katika Islamu. Corruption ni fasadi, kuharibu, uharibifu ya nchi. Neno moja tu nilipatiwa wakati ndogo, na sisi ni wale wanaongea. Nataka kuzungumzia na kuhadharisha Waislamu. Kuna group ingine wanaitwa Takfir wal Hijra. Takfir wal Hijra, mambo yao imezidi mpaka wameingilia ya kwamba wako social media. Hata saa hizi wengine Hiyo social media inaitwa Daily Observer. Maneno zinaandikwa huko, mkiona wanakafirisha wale Waislamu wote, ya kwamba kama huko na hawa wanakafirisha wale wako na imani na hii serikali wanakafirishwa, wakakuwa ya kwamba Jamia Mosque wale wanaongoza ni wakafiri, wale Supreme Council ni wakafiri, makadis ni wakafiri, kwa ajili wanatumikia serikali kafiri. Very dangerous group. Na kama hatuwezi kuipagana na group namna hiyo, the radical groups, kama hatuwezi kupigana na hawa, we have to be very careful. Basi tunataka ya kwamba mambo ya radicalism Uislamu haikubali, tupigane na wale wanataka kuharibu jina ya Waislamu kwa ajili Uislamu ni amani, na ya kwamba tuoneshe ya kwamba mahali tunaishi amani ni lazima. Ndio mtume yetu anatueleza katika hadithi yake, mtu yeyote akiamka mchana akiwa ako na afya, man asbaha muafiyan fi jasadihi, ako na afya kwa miili yake. Leo tulikusanyika hapa, tulijumika hapa tukiwa tuko na afya. Alafu akatueleza baada ya afya, aminan fi sirbihi, dwelling yake mahali wanakaa estate ama mahali yoyote katika hii town, alindoka akiwa ako amani. There is a security, social security imekuwa tayari. Angalia hadithi hii imeongea mambo ya afya, health security, social security, alafu mwisho akasema walahu qutu yaumihi, na ako na amani ya food security. Fakaannama utiyat lahu dunya bihadafiriha au hizat lahu dunya bihadafiriha, ni kama amepewa dunia mzima. Chakula unayo, uko na afya, uko na amani. These three things the Prophet, that is the whole thing. Kitu gani kingine unahitaji? Basi wa ndugu zetu, tutumize amani, tuombe Mwenyezi Mungu ya kwamba atufikishe na amani mwaka ijayo na mahali tunakaa, shari naye atuepuze na shari zozote, na ya kwamba tuwe watiifu na vile vile tujenge institutions yetu ya Islamu. Let us build our institutions, na tuwe ya kwamba wale wanasikiza leadership. Najua kila mmoja akikuwa leader, shida ile tunazo sisi Waislamu, hatuheshimu leaders zetu, hatuheshimu wale wako mahali fulani katika serikali, ni matusi tunatukanana. Wa umma naye ikiwa namna hiyo wamekhilafu amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba lazima wale ulil amri na wale leaders lazima waheshimike, kama tunataka umma hii irudi vile yuko na inaheshimika. We have to respect our leaders. Otherwise we will be a community in a haphazard manner which has got no role to play. And the reason ya weakness ya Waislamu katika nchi ni kwa sababu sisi hatutambui viongozi wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ni mwongozi hapa, kijana, mzee, mama, hakuna wale wanatambua. Ukiwa watu wetu wako katika serikali, badala ya kuwasifu hawa na kuwaongoza na kazi yetu ni kutokana kila siku katika social media. Falnataqillaha fi hadha, tugope Mwenyezi Mungu kwa maneno namna hiyo. Koti ya kadhi ile tulikuwa tunasema ya kwamba watu walikuwa wanazungumzia hivi na hivi na hivi, hakuna mtu mmoja anakuja kwetu kutupatia nasiha, kutueleza mko na kasoro fulani. Badala yake ni social medias. Social media inakusaidia nini? Kama watu wako na kasoro, lazima Waislamu adinu nasiha, lazima tupatiane nasiha. Binadamu wakosa, na nafikiri inakomea hapa, na naomba Mwenyezi Mungu ya kwamba wale wako na shida atufarejie, wale wagonjwa apatiwe afya inshallah. Mwenyezi Mungu atupe afya na atufikishe inshallah Ramadhani ijayo kwa amani na afya na khairi na baraka inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, inshallah taala tutasimama kusali. Kabla ya hapo, ningependa kuwafikishia salamu za ndugu yetu kiongozi wetu Mheshimiwa Barre Duale, Adam Barre Duale anawasalamia na watarajia nyote Eid Mubarak inshallah taala. Kwa hivyo jazakumullah khair, tunaweza simama kutengeneza safu kitabu tusali inshallah taala. Jazakumullah khair. Bismillah, waxaan rajeynaya insha Allah taala, natarajia Sheikh Muhammad Saleh Imam ambao atusalisha au katika mazungumzo na media dakika chache inshallah taala, tunaomba waharakishe ili tuweze kusali na hizo dakika inshallah taala. In fact, kabla hata yeye kuenda kwa media tulikuwa tumepanga 10 minutes ya kutengeneza safu, kwa vile sala bila safu ama safu ni kombo haitakuwa sawa. Kwa hivyo tunaomba kila laini wajipange vizuri katika safu. Jazakumullah. Watu wajipange kwa laini, wasali safu ambayo ni kombo, wakaribiane bega kwa bega, yani wakuwe pamoja inshallah taala, watu bega kwa bega, mguu kwa mguu, wasimame kabisa, wasimame kwa laini inshallah taala. Jazakumullah. Jazakumullah khair. Sufufta inotosia. Tuangalie safu vizuri ikhwani. Tusali.